Rais wa Marekani Donald Trump ameendelea kuitishia Iran licha ya kusitishwa kwa muda kwa mapigano kati ya mataifa hayo mawili, huku akitumia ukurasa wake wa Truth Social kuchapisha picha zilizotengenezwa kwa teknolojia ya akili unde AI zinazoonyesha meli za Iran, vituo vya mafuta na miundombinu mingine muhimu vikiharibiwa au kutwaliwa na majeshi ya Marekani. Hatua hiyo imezua mjadala mkubwa, kwani imekuja wakati ambapo mapigano kati ya Marekani na Iran yalikuwa yamepungua kwa mara ya kwanza baada ya siku 13 za mashambulizi makali. Katika kipindi hiki cha siku 2 zilizopita hakukuripotiwa mashambulizi mapya kutoka Marekani dhidi ya Iran. Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilisimamisha kwa muda operesheni zake za anga mwishoni mwa siku ya Ijumaa, huku siku za Jumamosi na jana Jumapili zikishuhudia hali ya utulivu ikilinganishwa na siku zilizotangulia. Iran nayo ilisimamisha mashambulizi yake ya kulipiza kisasi yaliyokuwa yakilenga maeneo yenye majeshi ya Marekani katika nchi mbalimbali za Mashariki ya Kati, ikisema itaendelea kujizuia kwa muda wote ambao Marekani haitaanzisha mashambulizi mapya. Licha ya hali hiyo ya utulivu, Trump ameendelea kutumia lugha kali dhidi ya Iran. Katika mahojiano yake na gazeti la The Wall Street Journal, alikanusha taarifa zilizodai kuwa Marekani inaanza kupungukiwa silaha na mabomu kutokana na operesheni zake za kijeshi zilizofanywa kwenye kipindi hiki cha wiki 2 zilizopita. Trump alisema madai hayo hayana msingi, akisema kuwa Marekani bado ina akiba kubwa ya silaha kuliko taifa lolote duniani. "Tunazo silaha nyingi zaidi kuliko nchi yoyote duniani na nyingi zaidi kuliko tunazohitaji," alisema Trump. Kauli hiyo ilitolewa baada ya taarifa kuibuka kuwa baadhi ya washauri wake walikuwa wameonyesha wasiwasi kwamba mashambulizi ya muda mrefu dhidi ya Iran yalikuwa yanatumia kwa kasi silaha za gharama kubwa, huku malengo muhimu yaliyokuwa yamepangwa kushambuliwa yakianza kupungua. Baadhi ya maafisa wa jeshi la Marekani pia walieleza kuwa mashambulizi yaliyokuwa yakifanywa dhidi ya maeneo yanayohusishwa na vitisho vya Iran katika mlango wa bahari Hormuz yalikuwa tayari yametumia sehemu kubwa ya malengo yaliyokuwa yameandaliwa kabla ya operesheni kuanza. Mlango huo bahari ni moja ya njia muhimu zaidi duniani kwa usafirishaji wa mafuta, ambapo sehemu kubwa ya mafuta yanayouzwa kimataifa hupita katika eneo hilo kila siku. Kutokana na umuhimu wake, eneo hilo limekuwa kitovu cha mvutano kati ya Iran na mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, badala ya kupunguza kauli zake, Trump ameendelea kuchapisha picha za kutisha kwenye mitandao ya kijamii. Mojawapo ya picha hizo ilionyesha ndege ya kivita ikishambulia kisiwa cha KHARG ambacho ndicho kituo kikuu cha Iran cha kuhifadhi na kusafirisha mafuta kwenda katika masoko ya dunia. Kisiwa hicho kina umuhimu mkubwa kwa uchumi wa Iran kwa sababu sehemu kubwa ya mafuta yanayouzwa nje ya nchi hupitia hapo. Baada ya hapo, Trump pia alichapisha picha nyingine kadhaa zilizoonyesha meli inayodaiwa kuwa ya Iran ikiwa chini ya udhibiti wa Marekani. Katika picha hizo alionekana akiwa amesimama juu ya meli akiwa ameshika bendera ya Marekani kana kwamba meli hiyo tayari imechukuliwa na majeshi ya Marekani. Baadhi ya picha hizo pia zinaonyesha wanajeshi wa Marekani wakiwa ndani ya meli hiyo pamoja na watu wanaofanana na viongozi wa kidini wa Iran. Katika chapisho jingine, Trump alionyesha picha ya meli ya Iran ikilipuka kwa moto mkubwa, akimaanisha uwezo wa meli hiyo umeharibiwa kabisa. Picha zote hizo zilikuwa zimeundwa kwa teknolojia ya akili unde na hazikuonyesha matukio halisi yaliyotokea vitani, bali zilionekana kuwa sehemu ya ujumbe wa kisiasa wenye lengo la kuonyesha nguvu za Marekani na kuongeza shinikizo dhidi ya Iran. Wachambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa wanaeleza kuwa matumizi ya picha za aina hiyo na viongozi wakuu wa kimataifa yanaweza kuongeza mvutano hata kama hakuna mapigano yanayoendelea moja kwa moja. Anasema ujumbe wa aina hiyo unaweza kutafsiriwa kama onyo au vitisho vinavyoweza kuathiri juhudi za kidiplomasia zinazolenga kurejesha mazungumzo kati ya pande zote mbili zinazohasimiana.